Na nitasoma. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinumbi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie na walituonea. Walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ungandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. He Bwana, wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema mbomoeni, mbomoeni hata msingini. He binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakaye kupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Heri yeye atakaye wakamata wandogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo neno la Mungu ambaye tutaweza kuisikia siku ya leo. Ni maandiko mazuri ambayo Bwana anataka kutufunza naye katika hili neno ambao tumeweza kuisikia. Na tumesikia hao watu wakisema eti kando ya mito Babeli ndipo waliketi na wakaweza kumulilia Mungu. Maandiko imetuambia ama ni nini waliweza kufanya wakaweza kumulilia Mungu? Ni kwa sababu maandiko imetuambia eti maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Hivyo tukasikia maandiko ikisema eti hao watu waliweza kukua na kilio, na walikuwa na kilio ni kwa sababu maandiko imetuambia eti waliowachukua mateka waliweza kutaka wawaimbie. Eti waliowachukua mateka, maandiko ikatuambia waliweza kutaka furaha. Haleluya.
Amen.
Hivyo maandiko ikatuambia nao wakaanza kuuliza watawezaje kuwaimbia wimbo wa Sayuni wakiwa katika hali ya umateka. Haleluya. Hivyo maandiko imetuambia hawa ambao walikuwa wameteka nyara wana wa Israeli waliweza kutaka wawaimbie na waliweza kutaka waweze kukuwa na furaha. Haleluya. Hivyo ndio tunaona hata siku ya leo katika hii hali tuliyoko, hata wakati kama huu tunaona kuna wakati watu wengi saa hizi ambao ni watu wa Mungu, badala ya kuweza kuwa na wakati wa kumwimbia Mungu, badala ya kuweza kuwa na wakati wa kumtukuza Mungu, wengi wamekuwa wakiimba hali ambazo zinaokabili hali ya makanisa wakati wa siku ya leo. Haleluya. Hivi kuna watu wengi wakati wa siku ya leo, mtu kutoka wakati kanisa zilisimamishwa, wengi unakuta mtu anaimba wimbo wa corona, corona imefanya, corona imefanya. Haleluya.
Amen.
Hivyo unakuta badala ya kuweza kumtukuza Mungu wetu, wengi tumekuwa na kinywa cha kutukuza magonjwa. Haleluya. Na hivyo maandiko inatuambia namna gani?
Amen.
Hao watu waliweza kukataa, wakaanza kusema hawataimba wimbo wa Sayuni, waweze kuimbia adui zao. Hawataweza kukubali mioyo yao ikuwe na furaha, waweze kufurahia adui zao. Haleluya.
Amen.
Hivi maandiko inatufunza namna gani? Huu si wakati wa kufurahia hali zilivyo vile zilivyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Huu ni wakati wa kujikaza mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Huu si wakati wa kufurahia hali, ni kwa sababu hali haikai vizuri.
Mm.
Haleluya. Na kwa hivyo maandiko inasema namna gani?
Amen.
Wakaanza kusema hatutauimba wimbo wa Bwana hatukiwa katika hali ya umateka. Haleluya.
Amen.
Hivi tunaona hao watu wanasema namna gani? Eti maadui zao waliowateka mateka walitaka wawaimbie. Haleluya.
Amen.
Hivi adui kama shetani anaweza kuulizwa siku ya leo, angefurahia wakati utaendelea kuimba wimbo wa magonjwa? Haleluya. Kama shetani angeulizwa siku ya leo, angefurahia wakati kila mahali unaimba wimbo wa vile korona ilivyo? Haleluya. Hivyo si vile maandiko inatuambia hawa walikataa kuimbia wale watu. Haleluya.
Amen.
Hata kama walitaka wawaimbia wimbo wa Sayuni. Haleluya.
Amen.
Unajua wimbo wa Sayuni ni wimbo wa Bwana, lakini walikataa kuimba. Kwa nini? Na ilikuwa ni wimbo wa Bwana. Ni kwa sababu mwenye alikuwa anataka wamuimbie alikuwa ni adui yao. Haleluya.
Amen.
Hatutaimbia korona wimbo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hatutakuwa tunaimbia korona wimbo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wimbo wa Bwana hatuwezi kuimbia adui. Haleluya. Maandiko inasema namna gani? Eti wakati Kristo Yesu aliweza kufa aliweza kuwa hapa ulimwenguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati alikuwa anajaribiwa na adui katika jangwa, maandiko inasema kwamba adui wakati Yesu alikuwa anafungua aliweza kuja akamwambia, eti kama we ni mwana wa Mungu, amurisha hii mawe ikuwe mkate. Haleluya. Ni kweli Yesu alikuwa na njaa. Ni kweli Yesu angeliweza kutenda jambo lile. Lakini kwa nini Yesu alikataa? Yesu alikataa ni kwa sababu hiyo neno ilitokana na adui yake. Haleluya. Hivi nao maandiko ikasema namna gani? Adui akaweza kumwambia kama we ni mwana wa Mungu, jirushe kutoka juu uweze kuja chini. Ni kwa sababu imeandikwa, atakuangiza malaika wake na watakulaki. Haleluya. Ni kweli ilikuwa imeandikwa namna hiyo, lakini Yesu alikataa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hiyo neno lilitokana na adui. Haleluya. Na hivyo tunaona hao watu ambao waliambiwa na adui zao waweze kuwaimbia wimbo wa Sayuni, wao waliweza kukataa. Haleluya. Ni kwa sababu hatutakubali kuweza kutumikia adui, hatutakubali tuimbe ile wimbo adui anataka tuimbe. Haleluya. Hivyo maandiko ikatuambia namna gani? Eti adui alitaka wamuimbie wimbo. Eti adui alitaka waweze kukuwa na furaha. Haleluya. Hatutaridhika katika maeneo ambayo yaridhishi. Haleluya. Hatutaridhika katika maeneo ya magonjwa. Haleluya. Hatutaridhika na hatutaimba wakati tunaona magonjwa. Haleluya. Ile kitu tutafanya, tutamtafuta Bwana. Ile kitu tutafanya, tutamwimbia Bwana. Hatutaimbia magonjwa. Hati tuseme vile yameweza ulimwengu. Hatutaimbia magonjwa. Hati tuseme vile haitupatii uhuru. Kile kitu tutamwimbia ni Bwana Mungu wetu. Ni kwa sababu ni Mungu wetu atatutoa kwa magonjwa. Haleluya. Ni Bwana ataleta suluhisho ya yale mambo tunayoyaona. Haleluya. Majawabu ya ugonjwa huu haiko kwa serikali. Jawabu ya ugonjwa huu iko mkononi mwa Bwana. Na kwa hivyo tu kama tutamuimbia Bwana, maandiko imetuambia yeye atakuja atatusaidia. Haleluya. Neno la Bwana limesema namna gani? Haleluya. Hati yeye Yerusalemu, nikikusahau wewe mkono wangu wa kuume na usahau. Haleluya. Hati kama Mungu wetu atasahau Yerusalemu, hati kama Mungu wetu atakusahau, hati atakuwa amesahau mkono wake wa kuume. Haleluya. Mungu wetu kama vile tunajua heti hawezi akasahau mkono wake wa kuume. Hivyo maandiko inatuambia hivyo hawezi akatusahau sisi. Haleluya. Hivyo nataka nikwambie namna gani mtu wa Mungu, wewe unayetafuta Bwana kwa roho na kweli, hakuna wakati Bwana akakumbali ukaangamia na maradhi. Eti Mungu wetu atakuja atakukomboa. Eti Mungu wetu anasema kwamba kama anaweza kusahau mkono wake wa kuume, eti hivyo ndivyo anaweza akakusahau. Haleluya. Eti ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokukukumbuka, nisipokukuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu ilivyo kuu. Haleluya. Eti Mungu akasema kaka yake ishikamane, ikandamane na ulimi wake asipokukumbuka wewe. Haleluya. Akasema anakukuza wewe kuliko furaha yake. Haleluya. Eti kama kuna furaha Mungu ako naye hapa ulimwenguni, ni furaha yaweza kukukuza wewe. Haleluya. Eti Mungu anasema atakukuza zaidi ya furaha yake. Haleluya. Una imagine vile Mungu anakuwa wa furaha, vile yeye ni mwingi wa rehema na amani, eti wewe anakukuza kuliko hiyo furaha yake. Haleluya. Hivi ni kukwambia namna gani mtu wa Mungu, eti kama kuna kitu kinafurahisha Mungu ni wakati anaona akikukuza wewe, wakati anaona akikuinua wewe, wakati anaona akikutenga na magonjwa, wakati anaona akikupatia chakula, wakati anaona akikupatia afya njema. Eti wakati wa maandiko inatuambia eti hiyo ndio furaha ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Hivi kama utaimba wimbo wa Bwana, hivi kama utamtukuza Bwana, kama utamsifu Mungu katika hali hizi, kama utakosa kusifu nguvu za magonjwa, Uweze kusifu nguvu za Bwana. Eti wakati huku na hali kama hizi, eti Mungu wetu atakukuza, atasaidia furaha yake. Haleluya. Maandiko ikaendelea ikasema, he Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu waliosema, bomoeni bomoeni hata misingini. He Bwana, he binti Babeli uliye karibu na kuangamia, heri atakaye kupatiliza ulivyo tupatiliza sisi. Heri yeye atakaye wakamata wandogo wako na kuwatesa wao juu ya mwamba. Haleluya.
Amen.
Hati Mungu akaweza kusema namna gani? Ama mwandishi wa Zaburi akasema namna gani? Akawa akikumbusha Mungu, akaambia Mungu aweze kukumbuka vile uliweza kutesa Edomu wakati Edomu aliweza kusema eti Yerusalemu abomolewe. Hivyo Mungu akaweza kukumbushwa jinsi aliweza kutesa watesi wake wakati waliweza kuinukia watu wa Bwana. Hivyo ndio tunakumbusha Mungu siku ya leo akaweza kutesa wanaotutesa, wanaoachilia maradhi na magonjwa. Bwana akaweza kutesa hiyo mambo, hii magonjwa ikaweza kuondolewa na Bwana. Ni kwa sababu maandiko imetuambia eti vile Mungu alikumbuka Edomu akaweza kumpatiliza wakati aliweza kusema Yerusalemu abomolewe. Hivyo ndio Mungu atakumbuka hata korona aweza kuiondoa katika nchi yetu, ni kwa sababu imetesa kanisa lake. Hivyo chote kinaotesa watu wa Mungu, maandiko inatuambia kwamba eti ni Mungu alikumbuka Edomu na akaweza kumpatiliza eti wakati alisema Yerusalemu ibomolewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maandiko ikasema namna gani? Eti hivyo ndivyo Bwana ama mwandishi akaweza kuambia Mungu, hivyo ambao ulikumbuka Edomu, ndivyo nataka ukumbuke binti Babeli. Haleluya. Na akaweza kusema binti Babeli akumbukwe na aweze kulipizwa kisasi jinsi alivyotulipiza sisi. Haleluya. Hivi kama kuna ombi la siku ya leo ni kuweza kuambia Mungu aweze kulipisa adui jinsi ameweza kulipisa kanisa. Haleluya. Maandiko ikasema kwamba eti Edomu aliweza kulipishwa na watoto wake wakaweza kungogeshwa kwenye mwamba. Haleluya. Hivi ndio adui anaenda kulipishwa siku ya leo na Bwana ambaye amekuwa akitesa kanisa lake. Ni kwa sababu Mungu atakuja atahurumia kanisa lake, nao magonjwa kama haya yataenda kutoweka na bado hatutaweza kuyakumbuka. Haleluya. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, kuna hali ya baraka ya Bwana kuja kubariki watu wake. Kuna hali ya Bwana kuja kulipisia watu wake. Ni kwa sababu maandiko imetuambia Bwana hawezi akasahau watu wake, na akaweza kutuambia kama anaweza kusahau mkono wake wa kuume, eti hivyo ndio ataweza kusahau watu wake. Haleluya. Na kama vile tunajua mkono wa Bwana ulijaa nguvu na uwezo, na hivyo Mungu wetu hawezi akausahau. Eti hivyo naye Mungu wetu hawezi akakusahau. Akaweza kusema kwamba waliokutesa atakuja kuwatesa kujilipisia. Haleluya. Hivyo ni tuendelee kumtumainia Bwana, tukubali kumtumainia na kumtumikia Mungu wetu, ni kwa sababu ni Mungu amebeba msaada wetu. Kile anataka ni sisi tukaweza kumnyenyekea na kuweza kumtii, naye atakuja na atatubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana awabariki na awatende mema tunapoendelea kumngojea Bwana na kulihudumia neno lake. Amen.
Amen.